Kamati ya mpito ya kuratibu uchaguzi wa Baraza la Mashirika Yasiyokuwa ya Kiserikali, yaani NACONGO, inayo heshima na furaha kutangaza matokeo ya uchaguzi wa Baraza la Mashirika Yasiyokuwa ya Kiserikali ngazi ya mkoa nchini Tanzania. Uchaguzi huu ulifanyika mnamo tarehe 11 Juni 2024 kwa uwazi, uhuru, haki na kwa amani, ambapo wajumbe 30 wa Baraza la NACONGO walipatikana. Wajumbe 26 ni washindi kutoka katika ngazi ya mkoa na wajumbe 4 ni washindi kutoka makundi maalum, yaani wawakilishi wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ya watoto, vijana, watu wenye ulemavu na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ya kimataifa. Uchaguzi huu ulifuata sheria za nchi, kanuni na miongozo ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Wasimamizi walikuwa wawakilishi wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na waangalizi walikuwa ni wasajili wasaidizi ngazi ya mkoa. Jumla ya wajumbe 288 kutoka katika wilaya zote za Tanzania bara ambao ni wawakilishi wa baraza katika ngazi ya wilaya na wapiga kura halali walikuwa, ambapo wanaume walikuwa 214 na wanawake walikuwa 74, walishiriki uchaguzi katika ngazi ya mkoa. Kati ya wajumbe 288, wajumbe 125 walijitokeza kugombea nafasi ya ujumbe baraza ngazi ya mkoa, na kati ya hao waliokidhi vigezo vya kugombea walikuwa wajumbe 77, yaani wanaume 66 na wanawake 11. Kamati ya mpito ya kuratibu uchaguzi wa NACONGO inawashukuru mashirika yasiyokuwa ya kiserikali waliojitokeza kupiga kura, kugombea, lakini pia inawashukuru wasimamizi na waangalizi wa uchaguzi kwa kujitolea kwa hali na mali kufanikisha uchaguzi huu. Aidha, kamati inawatangazia wajumbe 30 wa baraza ngazi ya mkoa kuwa kutakuwa na uchaguzi wa viongozi baraza la NACONGO ngazi ya kitaifa utakaofanyika Dodoma tarehe 25 Juni 2024. Kamati inatoa tangazo la nafasi za uongozi zinazogombewa katika ngazi ya taifa kama ifuatavyo. 1. Mwenyekiti wa baraza. 2. Katibu mkuu wa baraza. 3. Mweka hazina wa baraza. 4. Wenye viti wa kamati ndogo 4 ambazo zitakuwa kamati ya maadili, kamati ya fedha na utawala, kamati ya maendeleo ya uwezo, kamati ya mawasiliano na utandao. Na 5, wawakilishi wa baraza kwenye bodi. Yaani kutakuwa na wawakilishi 4 wa baraza kwenye bodi ya uratibu wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, ambapo katibu mkuu wa baraza ataingia kwa nafasi yake kwenye bodi. Wajumbe wengine watatu watachaguliwa kuungana na katibu. Mwombaji wa nafasi ya uongozi wa baraza ngazi ya taifa atajaza fomu inayopatikana kwenye tovuti ya baraza ambayo ni www.nacongo.or.tz na kuiwasilisha kupitia barua pepe ambayo itakuwa ni uchaguzinacongo@gmail.com. Fomu hiyo itaambatanishwa na 1. Nakala ya kiapo cha kiongozi katika ngazi ya mkoa, makundi maalum, mashirika ya kimataifa yasiyokuwa ya kiserikali. 2. Nakala ya vyeti vya taaluma na mafunzo mbalimbali. 3. Maelezo binafsi, yaani wasifu wa mgombea. 4. Nakala ya cheti cha shirika analotoka mgombea. Na hapa tunaomba kusisitiza kwamba maombi yawasilishwe na viambatanisho vyake vyote kama nyaraka moja tu katika mfumo wa PDF. Wagombea wanataarifiwa kwamba fomu zitaanza kupakuliwa na kuwasilishwa kwa kamati kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 19 Juni 2024. Kamati ya mpito ya uchaguzi wa NACONGO itafanya uchambuzi wa fomu za maombi ya kugombea nafasi za uongozi na kupendekeza wagombea wasiozidi watatu katika kila nafasi. Tunawahamasisha pia ambao sasa wamebahatika kupita katika ngazi ya mkoa washiriki pia kujaza fomu katika maombi ya ngazi ya kitaifa. Kwa hiyo unajua kuna masuala mengine unapofikia kwenye sifa na vigezo kweli inatakiwa uangalie utaratibu, na sisi tunahitaji viongozi wenye weledi. Kwa hiyo wote wamepewa haki hiyo ya kushiriki, hakuna aliyenyimwa haki na wote wamehamasishwa. Sasa tunapokuja kwenye vigezo sasa vya wale walioleta, hapo unakuta kuna wengi, kuna wanawake wanadondoka kama wanaume pia wanavyodondoka. Kwa hiyo ni ile kuhamasika na ile, na tutazidi kuhamasisha kama ilivyo tatizo na changamoto ya kitaifa kwamba wanawake bado hatujawaona kama vile tunavyowataka, japo tuna takwimu zinaonyesha kwamba kuna ongezeko. Vivyo hivyo na kwenye asasi zisizokuwa za kiserikali, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, bado kuna changamoto hili. Tunaendelea kuelimishana, kukimbilia fursa, kwa sababu sisi kama hii tunaiona ni fursa, unaona. Na mimi kama mwanamke kiongozi mwenyekiti wa kamati hii pia nimekuwa nikiwashauri kushiriki, kujitokeza kwa wingi, kushika nafasi hizi ambazo zimetangazwa.